Now ended, President Uhuru Kenyatta spent his morning at the Deliverance Church in Umoja, where he attended prayers. Speaking to worshippers after the service, the president asked Kenyans to maintain peace during the election. He was later expected to attend another church service in Roysambu. Let's listen in to what the head of state had to say.
Zao na ameturudisha salama bila kasoro yoyote. That is the reason enough to be thankful to God. Na tuko hapa pia kumuuliza Mwenyezi Mungu atupatie uchaguzi wa amani, atupatie uchaguzi wa umoja na chaguo ambalo litakuwa lake kupitia midomo ya Wakenya na kura ya Wakenya. Tulikubali tukijua ya kwamba kutakuwa Kenya baada ya uchaguzi. Kwa hivyo langu leo ni kuwaomba nyote, na kwa sababu hatutaweza kutembea kila kanisa katika taifa la Kenya, kupitia kwenu, kuwaomba Wakristo wote, ndugu zetu Waislamu wote na Wahindu wote, kila mtu tunyenyekee Mwenyezi Mungu, tumuombe amani, tumuombe umoja. Na vile nasema sana sana, na najua nikiwa hapa mimi siongei na kabila moja ama mbili, mimi naongea na kila kabila katika taifa letu la Kenya. Wewe ukiwa mtoto wa taifa hili letu la Kenya, ujue jirani yako ambaye mnaishi pamoja, hata mkitofautiana siasa, hiyo ni sawa, kwa sababu hiyo ni hali ya demokrasia. Lakini ukishafanya na ukishatenda haki yako ya kidemokrasia kupiga kura, rudi nyumbani, tembelea jirani yako vile ulikuwa unamtembelea zamani.